Sahihi. Hiyo ndio inaitwa nini? Hiswani, ndoa sahihi. Lakini vile vile haitoshi kuwa mtu huyo yupo katika ndoa sahihi, haitoshi, ni mpaka kupatikane ingilio, ipatikane ingilio, lipatikane ingilio, yani kwa maana ndoa imeshafungwa tayari sahihi, alafu limeishapatikana nini? Ingilio. Na ingilio lake ni kuzamisha hashafa, sio ingilio, sio mpaka umalize utoe maji ya uzazi, hapana. Alimradi ni kwamba ilipofungwa ndoa imekuwa ni sahihi, maana yake ni kwamba limepatikana ingilio, walau kichwa kimeingia, sio lazima uwe umekidhi haja. Tumeelewana hivi? Ukishaingiza kichwa hapo ndo unakuwa wewe inaitwa nini ile? Hisan, kwamba wewe ni muhsan, huyu mtu ni muhsan. Lakini huyo aliyeingilia ni sharti awe na akili timamu, kwa maana lazima kuwe na taklifu. Tumeelewana hivyo? Ndoa imefungwa, mtu ni mzima, ana akili timamu, au sivyo hivyo? Lakini kabla hajaenda kumwingilia mke wake akapata wenda wazimu, akapata uchizi, kwa maana mtu huyo atakuwa hana taklifu katika sharia, hana taklifu. Hivyo italazimika mtu huyo akifanya hivyo akiwa hana akili timamu, bado hazingatiwi mtu huyo kuwa ni muhsan. Umeelewana hivyo? Kwa hiyo muhsan ni aliye na akili timamu, anafanya jambo ana akili timamu, ndoa imefanyika ni sahihi, lakini wakati huo huo amefanya ingilio, angalau kichwa cha dhakari kimeingia, hata kama hakutoa maji ya nini? Maji ya uzazi. Sasa ndoa kama ndoa inaweza ikawa imefanyika. Kipengele cha kusema ayakuna nikahu sahihan katika elimu zetu za kimantiki, najua ilmu hii inaingia katika fani zote, mtaniwia radhi, lakini mbona anataja vitu hatutoelewa? Mtanielewa tu inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, kwa sababu naeleza Kiswahili mtanielewa. Unaposema ayakuna annikahu sahihan, kwamba hii ndoa inatakiwa iwe sahihi, tuna kitu tunakiita aradhi. Aradhi ni sifa maalumu, ikisemwa maana yake unataka upambanue na kitu kingine. Tunaelewana hivyo? Ukisema jamani, wewe katika nyie mlio hapa aliye na akili, wewe uliye na akili njoo, maana yake unataka kutuambia katika wale waliokaa pale kuna wengine hawana akili, si ndio maana yake? Au sivyo? Watu wamekaa pale, nikisema wewe njoo ndio tofauti na nikisema wewe uliye na akili hapo njoo. Maana yake inaonyesha kwamba katika wewe uliyekaa pale kuna wengine hawana nini. Unaposema ayakuna nikahu sahihan, iwe ndoa ni sahihi, maana yake kuna ndoa nyingine zikikosa masharti zinakuwa sio. Si kama nimeeleweka mpaka hapo? Shekhe, tuko pamoja? Tumeelewana? Sasa ayakuna nikahu sahiha, je, ndoa kipengele cha kusema sahiha, ayakuna nikahu sahiha, je, wanazuoni wanagawa ndoa zinapatikana za aina ngapi? Hapa ndo tuelewane vizuri. Ndoa wanazuoni wanagawa ndoa zinapatikana za aina ngapi? Aina tatu. Pili, inapatikana ndoa ambayo ni fasid. Kuna ndoa inaitwa fasid. Tatu, kuna ndoa inaitwa batil. Kuna ndoa sahihi, alafu tuna ndoa fasid, alafu tuna ndoa batil. Katika kugawa hivi vigawanyo vitatu, wengine wakasema wametofautiana, wengine wakasema ni sahihi na fasid basi, kwa sababu fasid na batili ndio kitu kile kile. Wengine wakasema hapana, na hiyo ndio kauli sahihi inayokwenda nayo. Hapana, ni mfano kama haji. Ukienda hija kuna ruknu na kuna nini na kuna wajibu. Ukija katika maeneo mengine wajibu na rukuni ni kitu hicho kimoja, lakini katika hija rukni ni tofauti na wajib ni tofauti, na katika ndoa fasid ni tofauti, sisi tumeelewana vizuri, na batil ni tofauti, japo maneno hayo yanafanana. Kwa hiyo ukisema ayakuna nikahu sahiha, iwe ndoa ni sahihi, maana yake tunaitoa ndoa fasid na tunaitoa ndoa ambayo ni ipi? Ni batil. Ndoa sahihi ni ipi? Ndoa sahihi ni ile iliyokamilisha masharti yote, nguzo zake zote zipo, ipo nguzo zake zote zipo. Na hapa ndio tusikilizane, ili ikiwezekana tunapofungisha ndoa tusiwe tunakurupuka kutafuta michele. Usikurupuke kutafuta michele kabla ya nini? Ya zile yale mambo ya kisheria yameshapatikana. Tumeelewana ndugu zangu? Ipatikane nguzo zake, muoaji awepo, sawa, muolewa awepo, walii awepo. Hapa kwenye walii ndio maneno hapo, sio? Walii awepo na mashahidi wafanye nini? Wawepo, lakini wote wanaweza wakawepo. Mwisho sigha, tamko la uozeshaji la kabuli na ijabu, yote yafanye nini? Yawepo. Wakati huo baada ya kukamilisha sharaiti. Tunaposema sharaiti na arkani, tofauti yake ni nini? Sharti ni yale maandalizi yaliyo nje, hujalifikia jambo. Mfano, tukisema sharti za swala ni yale maandalizi ya nje kabla hatujaingia ndani ya nini? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa mfano, unaandaa udhu au sivyo, kutafuta kibla, kufanyaje? Lakini arkani, nguzo ni zile umeishaingia ndani ya swala, rukui, kuitadili, kusujudu, hizo ndo zinaita nini? Na ndoa ina sharti, maandalizi yake yapo, mahari, sijui vitu gani, au sivyo, sijui hiki, sijui hiki. Sasa katika nguzo hizi zikiwa zimekaa vizuri, anayeoa yupo, anayeolewa yumo, walii yumo. Na katika walii tulieleza sharti apatikane baba yake binti, akikosekana babu yake mzaa baba, sio mzaa mama eh? Mzaa baba awepo. Akikosekana kaka, ndugu, yani kaka wa nani? Wa yule binti ambaye anakuwa ni toka nitoke. Akikosekana toka nitoke, bi maana ya kwamba abun wahid wa ummuhu wahid wa ummuha wahid, baba na mama wote ni kitu yani kimoja. Au akikosekana apatikane yule ambaye ni kaka wa kwa baba, kwa maana baba ni moja lakini mama tofauti. Wakikosekana ndio watakuja kuanza kutafutwa huko mbele kina ammi, kwa sababu baba mdogo au baba mkubwa atakuja kuzipata nafasi baada hawa makaka wamefanya nini hao? Wamekosekana. Kwa hiyo isije ikawa binti anakaa kwa baba mkubwa au anakaa kwa baba mdogo, basi akadharau akasema, akamuona yule mtoto wa kaka yake yule ambaye ni dada yake na yule binti, sivyo? Mimi ndio babako, nitasimamia, mimi ndio babako. Na yule kijana naye anafyata mkia, anaona mzee kasema, lakini sharaa anayetakiwa ni yule nani? Yule kaka. Haya ni maandalizi ya ndoa iwe sahihi. Sasa ndoa ikishakuwa sahihi, masharti yakawa yako sahihi, kila kitu kimekamilika, hii mtu huyu akishaoa na baada ya kuoa akaingilia akiwa na akili timamu, hapa ndio anapata hisan, kwa maana muhsan. Sasa mtu huyu akizini akatoka nje ya ndoa akizini kwa ridhaa yake bila kulazimishwa, umeelewana vizuri? Ana akili timamu, huyu ndo anabidi apigwe mawe. Sasa suala la upigaji, hiyo ni hatua nyingine, ni fasulu nyingine. Tunaishia tu kwanza hapo. Huyu anatakiwa sasa ndio afanywaje huyu? Apigwe mawe. Lakini aliye katika ndoa fasid hahusiki na hili, au aliye katika ndoa batil hahusiki katika hili. Hawa watahusika wakizini Kupigwa bakora. Ndio zile bakora ngapi? 100. Kwa hiyo bakora zinahusika kwa ambaye hajaoa, tumeelewana vizuri eh? Au aliyeoa lakini ndoa yake sio sahihi. Tumeelewana hapo? Bado mna gepu. Gepu lenu ni kwamba mnasubiri hiyo fasidi ni ipi, au sivyo hivyo? Alafu na hiyo batili ni ipi? Yani ndio hivyo. Sasa tukadirie ndio imeshafika muda unaenda kuisha na hicho kipengele ndio kimebaki. Sasa sitabidi tu sasa turefushe hako kwa muda, au sivyo hivyo? Lakini leo haturefushi, leo ni ile na dakika 20 tunaondoka zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ndoa fasid ni ile ndoa ambayo masharti yake yote yapo, nguzo zake zote zipo, lakini kumepatikana khilafu ya wanawazuoni. Tumeelewana vizuri? Imepatikana khilafu ya wanawazuoni katika nguzo hiyo au katika sharia hiyo au katika sharti hiyo. Tumeelewana hapo? Ndoa fasid ni ile ambayo nguzo zake zimefanyaje? Sharti zake zimefanyaje? Katika sahihi kuna itifaki, sio? Lakini huku katika fasidi imetokea kwa baadhi ya ulama wao wanasema hiki ni hivi, hiki ni hivi, sio hivi. Kumetokea mgongano wa mawazo wa kielimu kwa wanazuoni. Mfano, suala la walii. Swala la walii, Imamu Shafi'i na maimamu wengine kina Imam Malik na wengine wanasema wanaifuata hadithi ya Mtume Muhammad, la nikaha illa biwaliyin wa shahidain, kwamba hakuna ndoa, haitothibiti ndoa isipokuwa apatikane walii na mashahidi wangapi? Wawili. Imamu Abu Hanifa ana matatizo kielimu, sio kama matatizo kivipi, ana matatizo kielimu. Na Imamu Abu Hanifa yeye huku kwetu madhahabu hayo hayajafika. Madhahabu yaliyofika huku kwetu ni Maliki, Hambali, ndio yanatusumbua sumbua, watu wanaona kama vile mambo yako vipi vipi. Imamu Abu Hanifa hata katika Suratul Fatiha yeye anasema Suratul Fatiha si wajibu. Ushahidi, Mwenyezi Mungu anasema faqra'u ma tayasara min alqur'ani, faqra'u ma tayasara min alqur'an. Wewe si Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la salata illa bifatihatil kitab, hakuna swala isipokuwa isome Suratul Fatiha. Anasema ndiyo, ni anatoa taarifa tu, lakini sio kana kwamba anahukumu. Huyu ni Imamu Abu Hanifa. Sisi twasema hapana, hakuna jitihadi baada ya nas. Nasi ikishakuja hatufanyi jitihadi. Hivyo hivyo katika masala ya kwamba la nikaha illa biwali wa shahidaini, amechukua hukumu ile ile kama la salata illa bifatihatil kitab, na huku nako akasema ni taarifa tu. Kwa nini? Akaulizwa Imamu Abu Hanifa, wewe mzee, kwa nini unahalifu wenzako bwana? Na swala la ndoa ni wajibu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katolea tamko, akasema naam, mwanamke anaruhusiwa kufanya mkataba wa kimali au haruhusiwi? Anawauliza mashekhe wenzake Imamu Abu Hanifa. Ndio tujibu sote, mwanamke anaruhusiwa kufanya mkataba wa kimali au haruhusiwi? Anaruhusiwa. Maana yake anaweza kwenda sokoni akanunua, anaweza akanunua gari mwanamke akafanya mkataba ule. Kama anaweza kufanya mkataba wa kimali na mali ni kitu cha pili, kwa nini nafsi yake mwenyewe hawezi kutoa maamuzi? Yeye mwenyewe nafsi yake anaposema mimi nataka niolewe, nafsi yake yeye mwenyewe, kwa nini asitoe maamuzi? Hapana, mwanamke ana nafasi ya kutoa maamuzi katika ndoa yake na kujiozesha. Huyu ni Imamu Abu Hanifa. Mafuhumu mpaka hapo tunaenda pamoja? Kwa sababu ya kupatikana mgongano huo wa mawazo na kwa sababu imetokea shida katika hilo, basi kama itatokea mwanamke akaolewa na kwa madhahibu hayo itifaki yao sasa ya kielimu, hii ndoa itakuwa sio sahihi, itakuwa daraja ya pili. Hii ndoa itakuwa ni nini? Fasid.
Hii ndoa itakuwa fasid,